Yesu asifiwe. Naitwa Imelda Julius Mdodi. Naomba kushuhudia.
Mm.
Mwezi wa 12 kulikuwa na makusanyiko ya maombi hapa.
Mm.
Nilikuwa hata hela ya nauli ya kuja hapa kwenye maombi nilikuwa sina.
Mm.
Nikafikiria nifanyeje? Nikampigia dadangu mmoja yule pale, Doris. Nikamwambia Doris, naomba unisaidie twende kwenye maombi nilipie nauli, sina nauli maana nilikuwa sina kazi.
Mm.
Akanambia sawa twende. Nikaja siku ya kwanza Jumamosi, nikaja siku ya pili Jumamosi. Mchungaji nani madam akasema kwamba anaombea kuhusu kazi. Nikaja nikaombea. Pale nilikuwa nishaanza kukata tamaa, sasa hivi sina kazi. Hapa kodi inaenda kuisha, nafanyeje?
Mm.
Hivi vitu vyangu vyote nirudishe nyumbani, nikaanze upya? Hapana.
Mm.
Nafanyeje? Nikasema Mungu nipe nguvu, kurudi nyumbani sitaki.
Mm.
Kodi imeisha. Nikaja kwenye maombi hiyo siku ya mwisho mwezi wa 12.
Mm.
Nimekata muda mrefu sina. Nikapigiwa simu na dada mmoja alikuwa anafanya naye kazi, akaniambia Imelda, kuna kazi ya maombi kwenye kampuni ya Sokoji, tuma maombi. Nikaandika barua nikatuma.
Mm.
Nikatuma Ijumaa. Ijumaa nituma ilikuwa kama Ijumaa Alhamisi. Ijumaa tukaitwa. Tukaambiwa saa 4 tuende. Tukafika tukafanya interview, ilikuwa sio kubwa sana, ndogo. Nikasema hivi Mungu kwenye interview kweli nitaweza? Nilivyokuwa muoga, sitakuwa natetemeka.
Mm.
Nikafika nikafanya interview, nilivyomaliza tukaambiwa tuondoke. Ijumaa tatu napigiwa simu, nipo nyumbani, sina hilo la lile. Njoo umeshinda kwenye interview. Nikasema Mungu. Nikasema mimi tena nimeshinda, haki ya Mungu. Nikaamka nikaoga haraka haraka nikaenda.
Wow.
Nikaambiwa Imelda, yani umepata kazi, hata sina wasiwasi na wewe, na imani utafanya kazi kwa uaminifu. Nikasema chifu, nitafanya kazi kwa uaminifu. Mwezi wa kwanza tukaanza, nikaanza kuuza hela chache. Kila mwezi mauzo yanaongezeka. Akasema Mungu, maana mimi ni afisa masoko kila mwezi. Sasa hivi sikuwahi kuuza toka nimekuwa afisa masoko milioni 100, ila sasa hivi nauza milioni 100 na ninauza mpaka meneja wangu ananiambia Imelda, huje ukae siku moja uelezee wenzao jinsi ninavyouza. Namshukuru sana Mungu, mpaka na kodi nimelipa, na sio hela ndogo, nimelipa hela kubwa sana ya mwaka mzima.
Wow. Wow.
Ila nilikuwa sina uhakika kulipa huo mwaka mzima.
Wow.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Wow. Wow.
Cha kuwasihi ndugu zangu, usikate tamaa.
Piga makofi. Mm.
Yaani kama umepitia shida usikate tamaa. Kwa sababu mimi na mtoto mdogo, afu nilikuwa nawaza, nilikuwa wakati mwingine sina tena kula, nalala njaa, yaani sina chochote ndani.
Mm.
Ila Mungu amenyanyua kwa kiwango kingine zaidi, na napata mshahara ambao namshukuru sana Mungu, sikuwahi kupata siku moja.
Wow. Wow. Wow.
Asante sana Mungu kwa kunitendea miujiza kama hii.
Wow. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya.